Neno la Mungu linasema Isaya 64:6, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sote tumekuwa kama mtu aliye, kwa maana nyingine ni kwamba tunahitaji kutakaswa. Yesu asifiwe sana. Na sio tu kutakaswa, tunahitaji kusafishwa. Kwa hiyo usije ukadhani ya kwamba kwa matendo unayoyatenda unaweza ukamshawishi Mungu angalau akakuone unajitahidi, hivyo ngoja nikuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaenda mbinguni, lakini sio mbingu iliyoandaliwa na Mungu, iliyoandaliwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matendo yetu tuyatendayo sio tiketi ya kutupeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ya hukumu yatakuja. Kwa hiyo ukiwa unatumaini matendo yako, ukiwa unatumaini moyo wako, ukiwa unatumaini uwezo wako, ukiwa unatumaini hali yako ulionayo, ukiwa unamtumaini mwanadamu, maana yake ni kwamba wewe hujiandalii njia ya kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu njia ya kuokolewa ni moja na ni moja pekee, ambayo tunaelekezwa na ile njia iliyo kuu, neno la Mwenyezi Mungu ambalo linasema kwake yeye sisi sote tumepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Haleluya. Kwa kufufuka kwake Yesu sisi tumepata uzima. Haleluya. Kwa kupaa